Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati sasa ananuia kubatilisha uamuzi wa mahakama kuu, tume hiyo ikichomwa zaidi na hali kwamba kandarasi ya uchapishaji wa karatasi hizo za kura ilitupiliwa mbali kwa kutokuwa na mashauriano kwa umma. Na wanapojiandaa kuwasilisha kesi hiyo katika mahakama ya rufaa, IEBC imeratibu mkutano na wagombea urais kwa Jumatatu kujadiliana kuhusu hali ya mambo ambayo yanahatarisha makataa ya uchaguzi ambao sasa unasalia na mwezi mmoja pekee.
Commission shall hold a meeting with all presidential candidates on the 10th of July 2017 at 11 a.m. 2, the Commission shall invite the public to submit memoranda on procurement of presidential ballot papers to reach us by 11th of July 2017 by 5 p.m. And this will be followed by public hearings on the 12th of July 2017.
Kadhalika, IEBC itaandaa mashauriano ya hadhara siku ya Jumatano kutafuta mwafaka ili kupata karatasi za kura haraka iwezekanavyo na kuandaa uchaguzi tarehe 8 Agosti. Katika kampuni ya Al-Ghurair jijini Dubai, shughuli za uchapishaji wa karatasi za wagombea wa viti vingine ingali inaendelea kwa sasa, wakichapisha karatasi za wawakilishi wodi. Kwa mujibu wa maafisa wa Al-Ghurair na hata IEBC, maandalizi yalikuwa yamekamilika kuhusiana na karatasi za urais, wakingojea tarehe 18 kuanza kazi yenyewe ambayo ingechukua muda wa siku 12, maafisa na mashine za Al-Ghurair zikifanya kazi usiku na mchana. Maafisa wa kampuni hiyo hata hivyo wakisalia kimya kuhusu hali ya mambo, lakini wakifichua kuwa bado hawajapokea hela zozote za malipo ya kazi wanayofanya. IEBC hata hivyo ilikuwa imewasilisha shilingi bilioni 2.5 kwa benki iliyokubaliwa baina yao na Al-Ghurair, hivi kwamba karatasi za kura zitakapowasilishwa nchini basi Al-Ghurair watalipwa. Kitendawili sasa kikiwa endapo kandarasi ya urais itasalia kufutiliwa mbali, je, Al-Ghurair watalipwa fedha zote kulingana na kandarasi? Swali hili huenda likajibiwa kwa majibu matatu. Kwanza, huenda kampuni ya Al-Ghurair ikatakiwa kulipwa pesa zote bilioni 2.5. Pili, huenda isilipwe pesa za uchapishaji wa karatasi za urais, au huenda igharamiwe kiwango fulani kwa misingi kuwa sio yenyewe iliyosababisha kubatilishwa kwa kandarasi.
We are supposed to have at least two UV, one which is IEBC logo is here.
Kwa muda wa juma moja lililopita, baadhi ya wadau wa uchaguzi wamekuwa Dubai kutathmini uchapishaji unaoendelea na iwapo unaafikia matarajio ya kuhakikisha uchaguzi huru na wa haki.
I'm particularly impressed by the number of security measures they have, so many and so elaborate that it's quite difficult, if not impossible, for anybody to fake them.
I don't think it's a wise decision to cancel the process. It is on, it has happened, a lot of things and a lot of measures, security measures has been put into consideration.
Ijapokuwa ni pigo kwa kampuni ya uchapishaji ya Al-Ghurair, hatua yao itakayofuata itategemea maamuzi ya IEBC pamoja na kandarasi baina yao na tume inayoongoza iwapo kuna fedha zozote zitahitajika kurejeshwa ifikapo kamwe karatasi za kupigia kura katika kinyang'anyiro cha urais hazitachapishwa hapa. Kutoka kampuni ya Al-Ghurair jijini Dubai, jina langu ni Sam Gituku.